For the public consumption. G-Man is here.
When I say justice, you say Imole. Justice! Justice! My name is Falz the Bad Guy. Thank you so much. Thank you, Falz. Hold on.
Naweza kusema kwa nchini Nigeria, baada ya maandamano yaliyotokea mwaka 2020 mwezi Oktoba tarehe 8 mpaka tarehe 25 ya EndSARS, ambayo wananchi wa taifa hilo waliamua kuandamana kuingia mabarabarani kupinga mauaji ambayo yalikuwa yakifanywa na maafisa wa usalama, ama tukio jingine ambalo liliweza kusisimua dunia hasa kutokea nchini Marekani, likihusisha tukio la kifo cha George Floyd ambaye aliuawa na ofisa wa usalama aitwaye Derek Chauvin ambaye alimkandamiza kwenye eneo la shingo na kupelekea umauti wake mwaka huu 2020, ilikuwa ni Mei 25. Ni matukio mawili ambayo yalitokea katika mwaka mmoja na kuchukua nafasi kiulimwengu kuzingatiwa, kuzungumziwa. So hii kwa mara nyingine tena nchini Nigeria kuna hili ambalo limeweza kutokea kwa sasa, na ni upande wa burudani kumhusisha MOHBAD, msanii aliyefariki Septemba 12 mwaka huu 2023 akiwa na umri wa miaka 27 tu. Sauti unaoisikia hapo ni msanii Falz the Bad Guy ambaye alikuwa ni miongoni mwa watu waliojumuika na wananchi ama mashabiki wa muziki walioamua kujumuika kwa pamoja siku ya jana huko Lagos, Lake nchini Nigeria, eneo liitwalo Muri Okunola Park, ambako ndio sehemu ambayo wananchi wa Lagos waliamua kujumuika kwa pamoja kuweza kupay tribute juu ya kifo cha MOHBAD. So far the Bad Guy alikuwa ni miongoni mwa mastaa wachache ambao waliamua kujumuika pamoja na wananchi hao, lakini pia kuhype kwenye umati mkubwa wa watu tena on stage. Nimeyazungumzia matukio kama EndSARS pamoja na Black Lives Matter juu ya kifo cha George Floyd kama miongoni mwa matukio ambayo yaliweza kuwakutanisha watu pakubwa sana na kuweza kuzua gumzo kiulimwengu. So upande wa burudani, hiki ndicho kitu ambacho kwa sasa baada ya miaka mitatu kimeweza kuchukua nafasi, na haya ni maandamano ya amani ambayo wananchi wakazi wa Lagos waliyafanya siku ya jana na kuonesha kuwa ilikuwa ni maandamano ya amani. Utaona kabisa kwenye videos mbalimbali maelfu ya watu mapema kuanzia saa 11 za jioni ambako ndiko maandamano haya yalianza kufanyika mitaani, lakini pia kuelekea kwenye eneo maalum la Muri Okunola Park. Walikuwa wamesindikizwa na maafisa wa usalama, ni maskari kama unavyo, lakini sio hivyo tu, magari ya huduma ya kwanza kuhakikisha kuwa mazingira ni salama kwa wananchi ambao walikuwa wakifanya maandamano hayo, lakini pia kukutana sehemu moja na kufanya candlelight procession. Na hiyo ni tamaduni ya kidunia pale mtu ambapo anafariki kuwasha mishumaa kama sehemu ya kumwenzi ama kumkumbuka ama tuseme kusherehekea kile ambacho alikifanya katika enzi ya uhai wake mpaka kufariki kwake. So hili ndilo tukio ambalo kwa sasa linazungumziwa upande wa masuala ya burudani kwa Afrika na nje ya Afrika, na hii ni kutokana tu na kile ambacho wananchi waliamua kukifanya, kuandamana mabarabarani mamia kwa maelfu, lakini pia kuvalia sare inayozungumzia upande wa t-shirts nyeupe ambazo zina picha za MOHBAD, lakini pia kubeba mabango yaliyoandikwa Justice for MOHBAD. Na hii ni kutokana na kile ambacho tangu mwanzo kimekwisha kuelezwa kuwa kuna sintofahamu juu ya kifo cha msanii huyu, hasa akihusishwa kuuawa. Tangu mwanzo utaelewa kuwa huyu ni msanii ambaye hakuwa na jina kubwa sana kwa hapa Africa and maybe alikuwa akifanya vizuri kwa nchini Nigeria, lakini kwa sasa amekuwa akizingatiwa pakubwa sana kiulimwengu, na hii ni kutokana kwa nyimbo zake kutafutwa, kusikilizwa zaidi, lakini pia tension ya habari zake, hasa hii ya kusisimua kuhusishwa na kuwepo na sintofahamu ama beef kati yake na Naira Marley aliyekuwa bosi kupitia record label ya msanii huyu ambaye wanasema ama inadai kuwa ndio suspect ama kwa namna moja ama nyingine ameweza kuhusika na mauaji ya aliyekuwa msanii huyu. Ukiachana Falz the Bad Guy ambaye alijumuika na mashabiki siku ya jana, Davido na Zlatan Ibile walikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kujumuika kwa pamoja. And msanii Davido ni msanii ambaye ana jina kubwa ama A-list artist kwa hapa Africa, ambaye tangu mwanzo alionyesha kuguswa na msiba MOHBAD na mashabiki kufurahishwa na swala hili, lakini pia kuwaponda wasanii kama Wizkid na Burna Boy ambao mpaka sasa hawajaweza kureact kwa chochote. Davido alikuwa nje ya Afrika, lakini akasafiri kwa private jet kurejea nchini Nigeria na kujumuika na wananchi kama hivi. Na hizi ndizo video na matukio mbalimbali ambayo huyu jamaa alihusu, lakini pia kufunga kwa kutoa speech kwenye Candlelight Night huko Lagos kwa kutoa speech ya kipekee kabisa, lakini pia kuzungumza yale ambayo yeye mwenyewe aliguswa kutokea moyoni, na mwisho tukudai kuwa MOHBAD, dunia kwa sasa inakuzingatia kwa kuzisikiliza kazi zako za kimuziki, na huu ndio upendo ambao tunaofanya. Nitakueleza baadaye kitu ambacho kilitokea baada ya hapo, hasa kuhusishwa kwa vurugu ambazo zilitokea kwenye maandamano haya mpaka kupelekea maskari kuwatawanya watu kwa mabomu ya machozi. Licha msanii Davido kuwa miongoni mwa watu maarufu ambao walijumuika na mashabiki wa muziki kwenye siku maalum ya MOHBAD, mmoja ya watu ambao wana umaarufu mkubwa sana upande wa Twitter kwa kutoa mitazamo mbalimbali ya muziki kwa nchini Nigeria aitwaye Danlea, huyu aliweza kushangazwa na kitendo ambacho amekifanya Davido, yani licha kwamba amehudhuria kwenye siku hiyo maalum kwa ajili ya msanii huyo MOHBAD, lakini bado anajihusisha ama amemfollow Naira Marley.
msanii ambaye anahusishwa kwa namna moja ama nyingine na kifo cha Mohbad. Kupitia Twitter, Danley aliandika hivi: Davido amehudhuria kwenye candlelight ya Mohbad, lakini bado anamfollow Instagram Naira Marley. Hii unawezaje kudai haki kupitia mtu ambaye amefariki, lakini bado unajihusisha na watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanahusika kwenye hili? Na hivi ndivyo ambavyo alifanya pia tu kwenye EndSARS, kuandamana na kisha kwa baadaye kukana kile ambacho alikifanya. So huu ni ujumbe ambao kwa sasa umeweza kusambaa kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari. Kwa kubwa msanii Davido kuacha shughuli zote, alikuwa nje ya Afrika, kurejea nchini Nigeria, lakini pia kushiriki siku hii muhimu ya msanii huyu ambaye ameweza kuvichukua vyombo vya habari na hata wananchi sehemu mbalimbali kwa hapa Afrika, lakini bado kumfollow Naira Marley kwenye ukurasa wake wa Instagram, kuonyesha kuwa hili ni tukio la kusisimua kabisa. Ukiachana nchini Nigeria, watu kufanya maandamano na hata kukutana kwa pamoja. Unafahamu wa Nigeria wametudhihirisha wazi kuwa na upendo mkubwa sana, na kitu chochote ambacho hakiko sawa basi wanakuja ama wanajumuika kwa pamoja kuweza kudai haki kama ambavyo wamefanya kwa msanii huyu. So upande wa mashabiki kwa London, Uingereza pia wamefanya swala hili, yani siku ya jana kama ambavyo ilitangazwa kuwa kwa nchi Nigeria huko Lekki, Lagos watajumuika kwa pamoja, basi na sehemu inaitwa Peckham Square walifanya candlelight procession ambapo mashabiki wa muziki waliweza kujumuika kwa pamoja kama hivi na kupay tribute kama unavyo kwenye hizi video. So ni swala la kidunia ama limeweza kugusa watu wengi sana, si tu hapa Afrika na hata nje ya Afrika. Ni watu kadhaa ambao walipata nafasi, watu wenye majina hasa upande wa muziki kutoa speech kwenye hii candlelight procession. Msanii Davido alifunga, lakini sasa baada ya Davido kumaliza kuzungumza yale ambayo alikuwa nayo na kushuka, ndipo ikatoka taarifa rasmi ya kuwa shughuli ambayo ilikuwa imeanza kufanyika tangu saa 11 imekwisha kukamilika na watu kuombwa sasa na maafisa usalama kwamba warejee majumbani kujumuika na familia zao, na hapo ndipo wananchi kama wakaanza kufanya fujo, hasa kusogea kwenye eneo la jukwaa, lakini pia gesi ya kwanza kutokea, na hapa ndipo maofisa usalama ikabidi kuanza kuwatawanya kwa kutumia tear gas, yani mabomu ya machozi. Na hii ni kwa mara ya kwanza baadhi ya wananchi wa nchini Nigeria kuguswa na swala hili, lakini pia kusema kuwa wanaungana na maofisa usalama kwa maamuzi ambayo waliamua kuchukua, na hii ni kutokana kuwa maandamano ambayo yalifanywa siku ya jana yalikuwa ni amani, lakini pia maofisa usalama walikuwa bega kwa bega na wananchi kuwatengenezea mazingira ambayo ni salama, lakini story ikataka kubadilishwa, hasa kutokea kwa mashabiki wa muziki waliojitokeza kuweza kumsupport Mohbad kutaka kufanya fujo. So hiki ni kitendo ambacho asilimia kubwa wananchi wa nchini Nigeria wameonyesha kutokufurahishwa. Sasa hizi ni video, ukitazama hapo unaona kabisa wananchi jinsi ambavyo wakikimbizana baada ya mabomu ya machozi kuanza kurushwa, lakini pia imedaiwa kuwa ni umati mkubwa sana watu wameweza kujeruhiwa vibaya sana katika hizi ghasia ambazo zilitokea. Inaelezwa kutokana na mabomu ya machozi, lakini vurugu ambazo zilitokea, huenda habari isingekuwa kumhusu tena kifo cha Mohbad, bali huenda ingetokea mauaji mengine ambayo ni makubwa sana, na hii ni kutokana tuna fujo kudai kwamba zilikuwa ni kubwa sana. Upande wa kile ambacho kinaendelea, bado maofisa wa usalama kuthibitisha siku ya jana kuwa mwili wa Mohbad ulifukuliwa kwa ajili ya autopsy ama postmortem, yani uchunguzi unaofanyika kubaini chanzo cha kifo cha mhusika, na kwa tayari uchunguzi huo umekwisha kufanyika na sasa majibu ya kifo chake yanasubiriwa kuweza kuachiwa rasmi. Lakini kuna hii video ambayo imeweza kusambaa, yani ni siku ya jana, siku ya Alhamisi wiki hii, taarifa za kufukuliwa kwa mwili wa Mohbad kaburini zilitolewa rasmi, lakini hii ni video ambayo iliachiwa siku ya jana ikielezwa kuwa tayari postmortem imekwisha kufanyika na kutengeneza sintofahamu sasa ya kuwa je, postmortem huwa inachukua muda gani? Yani uchunguzi kubaini kuwa chanzo cha kifo cha mhusika ni muda gani madaktari wanatumia kuweza kubaini mambo yote muhimu, kutokana kuwa ni swala ambalo lilichukua muda mfupi sana, na kama unavyo ni magari ya maskari, lakini pia gari la lililobeba mwili wa Mohbad baada ya kufanyiwa hiyo postmortem. Na baadhi ya watu wameweza kusema kuwa postmortem huwa inachukua si chini ya masaa 6, lakini taarifa za mwanzo zinatoka ndani ya muda mchache na matokeo rasmi huchukua takriban wiki 6 sasa kuweza kuachiwa, na hiki ndicho ambacho kwa sasa kinasubiriwa. Msemaji wa maafisa usalama alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari hapo jana, aitwaye Benjamin Hundeyin, alithibitisha pia kuwa nesi aliyemchoma sindano Mohbad kabla ya mauti wake amekwisha kukamatwa kwa ajili ya uchunguzi. So haya ndio matukio muhimu yaliyochukua nafasi siku ya jana kwenye Candle Night ama Candlelight Procession huko Lekki, Lagos nchini Nigeria. Hiyo ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers.
Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.